Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, shukurani za dhati zimwendee Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu zimwendee kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa uswi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni nami naihusia nafsi yangu kunako kumcha Mola wetu mlezi. Na nakuja na aya katika darsa letu la leo, aya ambayo ndio itatufungulia darsa ya leo, aya ambayo inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tabaraka wa taala abadilishi hali ya mtu au kundi la watu, au habadilishi maisha ya mtu au maisha ya kundi la watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, ni mpaka wale watu wao wakubali na wawe na nia ya kubadilisha yale ambayo wanayoyahitajia wao, ima katika maisha au katika mambo mbalimbali ambayo yanakusibu katika nafsi yako. Ikiwa masuala mazima ya kiroho katika ibadati mbalimbali, lazima ubadilike wewe, ndo na Allah atakujalia taufiki ya yale mabadiliko yako. Kama kubadilisha maisha yako, basi unaweza kuwa na uamuzi kwanza wewe kwamba sasa nimechoka umasikini, nimechoka ufakiri, sasa nataka niende kuwa ni mtu ambaye mwenye utajiri au mwenye kiwango cha kati katika maisha au kuwa tajiri mkubwa. Na wala usiishi kwa kusema kwamba mimi ni miskinan au mimi ni maskini, ni yatima, sijiwezi. Hapana, ni wewe kutiania kwamba mimi natafuta fedha, natafuta mali, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Basi ukishasema hivyo unakwenda katika mapambano, alafu Allah tabaraka wa taala anabadilisha maisha yako. Wala kwa wale ambao wanakumbwa na maradhi, wana maradhi ya muda mrefu, wanahangaika huku na kule. Sasa imefikia mahala watu wengi wanajikatia tamaa, anasema mimi namwachia Allah. Allah haachiwi hivyo. Ukimwachia Allah, cha kwanza utakuwa umekata tamaa, na Allah tabaraka wa taala anatueleza la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la pili, utaugua, lakini mwisho wa siku yatakukuta maradhi makubwa, kufa ufi, na utaendelea kuteseka na kuhangaika katika mgongo huu wa ardhi. Na ikitokea umekufa, ukienda mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi wewe unaweza ukawa hukumu yako ni mbaya, kwa sababu katika vitu ambavyo havitakiwi kwa mwanadamu ni kukata tamaa. Lakini jambo jingine, jambo kubwa ambalo watu hawalijui kwamba tiba ni ibada. Yani kadiri unavyohangaika hapa na kule kujitibia, basi upo katika ibada kubwa, na malipo yake yanakuwa ni hapa duniani na kesho kiyama. Na kila unachohisi unakipoteza katika mahangaiko ya kihospitali, katika mahangaiko katika dua tofauti tofauti, vichinjo na vitu mfano hivyo, Allah utakapokuwa umerejesha afya yako na Allah amekujalia taufiki, afya yako ikarejea kwa wewe kutaka irejee, Allah akairejesha, basi vingi vitarejea vile ambavyo ulivyovipoteza kwa sababu ulikuwa ndani ya ibada. Na ndio maana hata tukienda kumuona mgonjwa, kuna dua huwa tunatakiwa tumsomee, tunamwambia la bahsa tahuru insha Allah, kwa maradhi ulionayo Mungu akutakase kuanzia maradhi yako, Mungu ayatakase maisha yako, Mungu alipie muda wako uliokuwa unautesekea hapo kitandani, kipindi ambacho huoni kulia wala kushoto, mbele wala nyuma, unamuona Allah tabaraka wa taala na unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwa cha kwanza kabisa, kwa wale mliokuwa mmekata tamaa au wale ambao unaingia alafu unatoka kwa yale yaliyokusibu huko nyuma, haujui ni mkono wa nani au tamko la nani, ndani yake litakuwa na pumzi ya Mungu, likitoka na likakunenea na hilo neno likakufikia wewe, ikawa ni sababu ya yale maradhi, joto la mashaitani, sihiri, kijicho, hasadi vikakuondoka katika maisha yako, kwa sababu yule aliyekuombea dua ndiye Allah tabaraka wa taala aliyemchagua. Kwa cha kwanza na kusisitizeni, swala la kukata tamaa ni haramu kwa mwanadamu, midhali bado uko hai una hema. Lakini jambo la pili hatari kabisa, hili nataka ulijue wewe kama Muislamu na wewe kama mwanadamu. Kila mwanadamu unayemuona katika ulimwengu ana ulinzi wa malaika. Kila mwanadamu unayemuona katika ulimwengu ana ulinzi wa majini. Na kila mwanadamu unayemuona katika huu ulimwengu Sheitani amemwekea majeshi yake ya kumfarakanisha baina yake yeye na ule ulinzi alioweka Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kuna nguvu kubwa ya sheitani inakutafuta. Lakini mbaya zaidi, ulinzi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, huu ulinzi unaotokana na malaika, huu ulinzi unaotokana na majini haufanyi kazi mpaka wewe utake. Nisikilize vizuri, kama utonielewa basi unielewi tena. Narudia tena, kuna mtu anaswali, kuna mtu akiwa anataka kulala atafanya taratibu zote za kulala, lakini bado atarogwa na bado atafanyiwa vitu vya ajabu na bado maradhi ya kichawi yatamkuta. Ulinzi kutoka kwa Allah hauji japokuwa unao, umeandaliwa nao, ninategemea wewe unautumia vipi ulinzi huo, unautaka ufanye kazi gani ulinzi huo, ima ni ulinzi wa kimalaika au ni ulinzi ule unaotokana na masuala mazima ya kijini. Lakini pia vile vile hata nusra, pale ambapo hawa malaika ambao ulionao na hawa majini ambao Allah amewaweka katika kiwiliwili chako kwa ajili ya kukuwekea ulinzi, kukunusuru katika hatari au kukunusuru katika baadhi ya mambo. Kuna mambo mawili. Kuna siku unaweza ukawa umekaa na hapa kuna elimu inaitwa firasa. Hii ni elimu inaitwa firasa, ni tofauti na ulinzi. Yani automatically unafanya maamuzi ndo ulinzi unakuja. Kwa mfano, labda ulishawahi kukaa sehemu, wewe unaonitazama hapa, ile sehemu uliokaa ghafla ukaona kwamba nafsi yako inakusukuma kuondoka katika mazingira yale. Nisikilize ulinzi wa Mungu unavyofanya kazi. Haufanyi kazi mpaka utakapotaka. Ile hali inakusukuma kwamba pale utoke, alafu mwingine anapuuzia, mwingine anaondoka. Sasa tuchukulie yule ambaye ameondoka, au unafika stendi alafu safari inakuwa nzito tu, hujisikii kusafiri siku hiyo, basi unaliacha lile basi linaondoka. Alafu baada ya masaa mawili unasikia ile basi imeanguka, hakuna aliyetoka, watu wote wamekufa au wameumia vibaya. Au pale ulipokuwa umekaa baada ya kuondoka, ule ukuta uliokuwa umekaa chini yake wote umedondoka kiasi ambacho ungeendelea kukaa pale, basi nadhani ungekuwa umepoteza maisha. Au huenda pale kumetokea tukio la mauaji ambapo na wewe ungekuwepo, ingekuwa ni sababu ya wewe kuingizwa katika kesi hiyo. Sasa unajua ule ulinzi unakutaka uondoke. Kama hautaondoka ulinzi haufanyi kazi. Lakini inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim inaingia hapa. Baada ya wewe kupata ishara ya wewe kuondoka na ukafanya maamuzi ya wewe kuondoka, Mungu anaibadilisha ile kadari ambayo ilikuwa ikukute kwa wewe kuondoka kwako. Ule ulinzi wa kiungu unafanya kazi, baada ya kutoka ndo ule ukuta unadondoka. Kwa hiyo ni mpaka utake ndo ulinzi wa Mungu unafanya kazi. Lakini nguvu hii ya kiroho ulionayo, kwa nini tunashindwa kuitumia? Kwa nini tunashindwa kuitumia katika kujinusuru katika maradhi ya kisihiri, ya kichawi, marogo mbalimbali yanayotukwaza, lakini hasadi za walimwengu, kwa sababu watu hawatupendi. Na kila unachokiona wewe ni neema, yani unachokiona wewe ni kitu kidogo, kwa yule aliyekuwa hana kitu hicho anakihusudu kwa sababu kwake ni neema, kwa sababu hana. Sasa wewe unaweza ukaona liona jambo, na pale ambapo mna riski ndo jamani, ndo kipindi cha kujihangaikia. Usisubiri maradhi yakakukuta kwa hasadi za watu, usisubiri watu wakakurushia makombora ya kichawi, usisubiri watu wakatazama mali yako kwa hasadi. Una mali yako, hauumwi, una maisha mazuri, tukae tufanye dua, dua kubwa, tumwage damu, tupige vichinjo vyetu pale. Mwenyezi Mungu anakukinga wewe na wale mahasid, Mwenyezi Mungu anakukinga wewe na wale wachawi, Mwenyezi Mungu anakukinga wewe na mashaitani na majini, alafu unaupa uhuru ule ulimwengu wa nguvu yako ya kiroho ya asili yako, ulinzi wako ufanye kazi na kukutawala katika maisha yako unayokwenda nayo. Kila hatari kabla haijatokea utapata ndoto, lakini kabla lile jambo halijatokea basi automatically, kwa sababu umeiruhusu nguvu yako ifanye kazi, basi mambo mengi yatakuwa yanakunusuru. Sasa naombeni nikupeni kisa kizuri hapa ili mpate kunielewa namna ambavyo wanadamu wanafungwa na mwisho wa siku kujitoa na kujikomboa inakuwa ni ngumu. Na kuna watu hapa huwa wanaumwa. Kwa mfano, mtu anaweza kawa anasema anaumwa mashaitani, anaumwa majini, anasumbuliwa na hasadi, Anasumbuliwa na vitu ambavyo vinakuwa ni vikubwa katika mwili wake, hawezi kuhimili automatically yeye mwenyewe kujinusuru hali hiyo. Lakini pia ameshatembea kwa mashehe tofauti, mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, lakini ile hali haijaondoka. Kuna kitu kimoja hapa nataka nikuelezeni, na ile nguvu yake ya kiwiliwili haifanyi kazi. Kuna watu wengine wamerogwa, lakini kwa maapizi. Wamerogwa kwa maapizi, lakini pia wamerogwa wanasema wamepigwa kitu kama laana vile, lakini ni laana ambayo inakwenda na rogo automatically. Kwa mfano kisa hiki kisikilize kwa makini, kisambaze, kishe kwa watu unaowapenda, na kama na wewe imekukuta haya, basi naomba tuwe pamoja. Lakini 771, yani 0658 914 771 peke yake ndo namba ambayo itakwenda kutafuta nguvu yako na kukutengenezea ulinzi wa maisha yako, lakini pia vile vile kwenda kukutengenezea maisha yako yawe mwifiri, biashara zako zifanye kazi, mambo yako yaende, lakini kutumia nguvu yako ya kimalaika ulionayo katika mwili wako na nguvu ya hao majini wanaotawala kiwiliwili chako, ili maradhi yako yapate kuondoka, ili nguvu yako ipate kurudi na maradhi yako yaondoke, kwa sababu mashaitani pale wanapoletewa wale marohani ambao wanasimamiwa na nguvu ya Allah, huwa inakuwa ni rahisi kupata matibabu ya aina yoyote ambayo imeshindikana kwa mashehe wowote, lakini kwa dua na dawa ambazo umekwisha kuzitumia. Siku moja miongoni mwa masiku nilifika katika ardhi moja, katika ardhi ya Kahama. Tukafanya muhadhara mkubwa sana katika uwanja unaitwa uwanja wa Magufuli pale Kahama. Sehemu moja kunakuwa kuna mashine nyingi za kusaga mpunga, kwa sababu kule kuna wanalima sana mpunga. Kwa tulifanya muhadhara mkubwa. Baada ya muhadhara huo tukawa tumetoa fursa kwa ajili ya watu kuja kutuona mmoja mmoja. Ghafla akaja bwana mmoja, kijana mdogo, akatubembeleza sana twende kwao. Tukawapa utaratibu wa sisi kuacha shughuli zetu na kwenda nyumbani kwake au nyumbani kwao. Kweli tukapanga siku, kisha tukaenda kule tulipokuwa tunatakiwa twende. Baada ya kufika katika ile familia, wametukaribisha chakula. Baada ya kula, ghafla akaletwa mgonjwa. Sikilize hali ya huyo mgonjwa jinsi alivyokuwa, na ufikiri yale ambayo yanayokukuta wewe na maswaibu ambayo yanayokugusa wewe katika maisha yako. Mgonjwa yule ameletwa pale sebleni, hali aliyokuwa nayo, mwili umedhoofu, amekonda, lakini ana tumbo kubwa. Ana tumbo kubwa, kama ni ujauzito unaweza kusema labda kuna mapacha wanne katika tumbo lile. Sikiliza vizuri namna ambavyo mtu anavolaaniwa, alafu anarogwa, alafu lile rogo linafungamanishwa pamoja na ile laana na lile tamko alotamkiwa, na huyu mtu anahangaika mashariki, kaskazini, kusini, magharibi. Na kadri unavyotaka kujitibu ndivyo ambavyo unavyojihatarisha zaidi. Yaani kadri unavyojiendea katika matibabu ndivyo ambavyo unaenda kulichungulia kaburi. Yaani ni bora kukaa uendelee kuteseka kuliko kuendea matibabu. Na vipi tulimponya? Sikiliza vizuri kisa hiki. Binti yule alikuja akakaa. Baada ya kukaa, binti alivyotuona akaanza kulia. Tukamuuliza unalia nini? Akasema, shekhe wangu, nahisi kwamba mimi ni wakufa tu. Nikamwambia kwanza, kuanzia hapo unakufuru, kwa sababu tunaambiwa la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Kwa nini wewe unakata tamaa? Usikate tamaa katika rehma za Allah. Akasema, shekhe, nakata tamaa kwa sababu nikikutazama umri wako mdogo, lakini pia nimetembea kwa watu wakubwa wenye mvi zao, mababu, vibibi, vijijini, wanaopiga manyanga, wanaofanya shughuli hizi za matibabu kwa kila namna, nimeishia kumwaga fedha tu. Ndio maana nilivyokuona nikaona kwamba utafanya nini, na wakati nimepita kwa hao wote. Nikamwambia Allah tabaraka wa taala anasema baada billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhal qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'in min nisa'in asa an yakuna khayran minhunna wala talmizu wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Nikamwambia mama, sikiliza aya ya Allah inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, usimdharau mtu, lisitokee kundi moja la wanamume likawadharau kundi moja la wanawake, la wanamume. Yani wewe usitokee ukanidharau mimi kwa sababu hujui undani wangu na Mungu ameweka nini kwangu mimi, licha ya umri wangu mdogo.
Wala nisain min nisain asa an yakunu khairan minhunna, wala wanawake lisitoke kundi moja likawadharau wanawake wengine, huenda wale wakawa ni bora mbele ya Allah kuliko wale wanaowadharau. Huenda mimi ambao unaniona mdogo nikawa ndio bora zaidi mbele ya Allah kuliko wale waliokuisha pita katika maisha yako katika matibabu, hasa katika mlango huu wa matibabu na kukunusuru wewe. Usikate tamaa katika hilo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulubi. Yule mwanamama imani ya Allah bado anayo. Baada ya kutaja aya ya Allah, yule mwanamama akasema astaghfirullah, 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 kisha akaanza kunieleza historia yake. Kasahau jambo, ananipa historia ya hivi karibuni. Hapa namalizia 771 mwisho ndo namba ambayo shekhe wangu ataiweka hapo, itakuwa mwanzo wa darsa mpaka mwisho ipo hiyo, ndo namba ya kupiga na mambo makubwa yatakukuta katika maisha yako, baada ya kuileta nguvu yako ya kiroho inayotokana na maruhani, baada ya kuileta nguvu yako ya kiroho inayotokana na malaika, itakwenda kupigana na nguvu ya sheitani, itakwenda kupigana na nguvu ya kichawi katika zile aina 410 za uchawi na 660 kutokana na makabila ya majini na masheitani, makabila ambayo yaliozaliwa na watoto watano wa Ibilisi. Na darsa itakayofuata tutaelezea Ibilisi anapata vipi watoto na wale watoto watano nguvu zao zikoje na vipi walikuwa wanaendea mambo yao katika upiganaji wa kutudhuru sisi wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, yule binti anasema, shekhe wangu, mimi nilikuwa naishi katika maisha yangu, nikaja nikampata mwanamume ambaye alikuwa na mali nyingi na ndoni naye, lakini hapa na taraka mbili, bado taraka moja, na hivi karibuni huyo mwanamume atakwenda kuoa, na kinachokufanya yeye aoe aachane na mimi ni kwamba nimemfirisi katika masuala yake ya matibabu, amenitibia sana, sasa anahisi anafirisika, sasa anataka kunitelekeza nikafie mbele ya safari, lakini waliosimama mbele ni mawifi zangu pamoja na wakwe zangu. Na hii hali ya maradhi hasa wao wameihusisha kwa sababu baada ya kuolewa na mtoto wao au kaka yao, mapenzi yalikuwa ni makubwa, walikuwa wananipenda, walikuwa wananijali, lakini kakaa ndani ya miaka 5, shekhe wangu, sipati ujauzito. Baada ya kuwa sipati ujauzito, nikaanza kupata karaha za ndoa. Mawifi zangu wakatoka nyumbani kwao wakaja hapa. Badala ya kutengeneza nyinyi mawifi ndoa zenu, kuna watu wana balaa kubwa nyinyi mawifi nyie. Baada ya kukaa mtulize, mwatulize waume zenu, mshughulike na ndoa zenu, mnatoka huko ya kwenu yanakushinda, mnakuja kwa kaka zenu kwa ajili ya kufosi mambo, na wala hamjui kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Wengine bado mmepata watoto wenu pia vile vile wanakushindeni hata kulea, japokuwa mmezaa. Baada ya kutengeneza familia yako unataka kwenda kutengeneza ya mwenzio, ya kwako inakushinda. Lakini pia na wakwe, tulieni katika majumba yenu. Mama wakwe, tulieni katika majumba yenu. Unamkuta mama mkwe kila siku ipo kwa mtoto kwenda kutafuta kasoro tu ya mwanamke mwenzie, na hawakai wawili wanawake, hata kama itakuwa ni mtu na mama yake. Akishapea mtoto kama hajasomeshwa dini, inatakiwa uangalifu sana. Ndio maana dini inasaidia sana kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike akishapea tu basi kunakuwa kuna vita hapa. Muda mwingine mtu anaishi na mkwe wake, yani mke wa mtoto wake, kama mke mwenza vile, kiasi ambacho mpaka huyu mwanaume, na nyinyi wanaume nakwambieni ukweli, ukiwa unamnunulia kitu mke wako na mama mkwe wako yupo, basi kile kitu kinunue kwa siri sana, mama yako asijue. Utatafuta ugomvi usokuwepo kichwa chake wala miguu yake, na kutafuta hasadi zisizokuwepo, mwisho wa siku utamwacha huyo mwanamke. Kwa kina mama pia tulieni katika majumba yenu, subirieni kutoa ushauri, zeekeni huko, leeni wajukuu, sio kila siku kuingia kwa wake zenu, mtaharibu ndoa za wakwe zenu na watoto wenu. Wameingia wale, ikawa ni mtihani, hazai, yupo hapa anajaza choo, hana faida yoyote, mtoe, sijui hivi na hivi hivi na hivi, basi oa mtu mwingine. Basi ikawa shindikizo ni kubwa, lakini huyu mwanaume akaonyesha kwamba ana mapenzi. Alhubbu lilmuhibbi kaljunun, huyu mwanaume amevaa wenda wazimu kwa penzi zuri alilonalo kwa mkewe, linalokwenda kuharibiwa na mama na linalokwenda kuharibiwa na mawifi au madada wa yule mwanamume. Mwanaume akawa anampenda mke wake, anamwambia wavumilie wazazi wangu, kwa sababu hawezi kwenda kupayuka mbele ya mama yake. Anamwambia hawa ndo ndugu zangu, vumilia. Watu wameleta kambi na mabegi, mashangazi kaja, yametolewa nyumbani, mtu kayatia kabisa kwamba nawahi tu kwenda kuvunja ndoa ya mwanangu. Tulieni, mshazeeka nyinyi, subirieni, takeni istighfari, mfe vizuri. So mnaondoka mnafarakanisha watu. Tunaambiwa uchawi yufarikuna baina almar'i wa zawji, lakini nyinyi ndio mnakwenda kufarakanisha. Sasa sijui ndio wachawi wenyewe. Hebu tulieni katika majumba yenu. Sheikh Khalifa, mimi nakwambia tulieni inshallah. Ndugu zangu, Kumalizia kisa chetu, yule dada akaona nihangaike, nihangaike niende sasa kwa baadhi ya wataalamu ili waende wakanitibu. Yule dada akahangaika mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, mpaka akaja akampata mtu mmoja. Yule mtu akamwambia, bana, mimi nakupa dawa na nakutibu na utapata ujauzito. Sikilize vizuri kisa hiki, kwamba utapata ujauzito. Anaambia, unanihakikishia? Sema naam. Yule dada mwanamke akitaka jambo lake, mnajua wakina mama mnaotazama komenti zetu taziona hapa, mkitaka la kwenu mwanamke, na ukitaka jambo lako liende, cheza na kina mama, achana kabisa na wanamume. Wanamume watakuja kwa sababu kina mama wamelipenda jambo. Wakina mama, hata dini ilishikwa na Bi Khadija radhiallahu anha, wanamume wakaja na Bi Khadija alikuwa ni tajiri. Kwa kina mama, hebu shikeni dini yenu. Kina mama, yashikeni mambo yanayofaa katika ulimwengu, kwa sababu nyinyi ndo dunia, dunia ndo nyinyi, nyinyi ndo wageni rasmi, kwa sababu mgeni rasmi huwa anakuja mwisho, na kiumbe wa mwisho kabisa kuumbwa alikuwa ni mwanamke baada ya baba yetu Adam. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke akamwambia, niambie kiasi gani? Yule mganga akamwambia, nipe milioni 3,500,000. Akamwambia, mimi nitakupa milioni 5. Pale pale mwanamama anaingia kwenye simu, anavuta muamala kutoka benki, anamwambia mganga, una simu? Anasema ipo, kijana wangu ana simu. Mzigo unaingia. Mtaalamu anapiga machakacha pale, anachukua baadhi ya vitu, anachukua mate ya yule mganga. Shirki kubwa inafanyika. Anamwambia nyanyuka, alete unyayo. Anamwambia nyanyuka, alete nywele zako. Anachukua nywele za kila kona. Nikisema nywele za kila kona unanielewa. Zinachukuliwa. Baada ya hapo anasimamishwa kwenye kimvuli, anachukuliwa kimvuli chake. Basi mambo yakachukuliwa pale, chungu kikawekwa, basi kukaanza kukaangwa, kukakaangwa maneno yanayosema Mungu na Mungu peke yake ndo anayajua pamoja na mtaalamu. Basi yule mwanamama anasema wakati yale maneno yanasomwa, kuna nguvu ya ziada ikawa inaingia katika mwili wangu, jasho linatiririka, baridi na joto vinaingia kwa pamoja. Baada ya hapo yule mtaalamu akaniambia, leo hii usiku hakikisha unafanya ufanyavyo ushiriki tendo la ndoa na mumeo. Jamani, kuna mambo mawili hapa, nisikilizeni vizuri. Yule binti karejea nyumbani, mwanamke bana akilitaka la kwake, hata uje umechoka vipi, hoi ulimi nje na kazi, lakini akifika anaweza akakupa nguvu mtoto wa kike, ukawa na nguvu kiasi ambacho we mwenyewe ukawa unapiga safari, unakwenda mashariki magharibi mara mbili mbili. Unasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, unatoka Morogoro unarudi Dar es Salaam, unakuwa yani unakwenda na uko vizuri kwa sababu ya maandalizi anayokuandaa mtoto wa kike. Lakini hapa kuna kipengele tutakuja kukileta. Kuna watu wengi hawana nguvu za kiume. Ili mimi nalisema wazi kabisa, tutakuja kuelekezana ili upate nguvu za kiume ufanye mambo gani. Cha kwanza nitakuwa na ushauri. Hii ni darasa itakayokuja. Wanamume wote ambao hawana nguvu za kiume, takupeni ushauri mfanye nini mpate nguvu za kiume. Kwanza mtumie nini? Hilo la kwanza. Jambo la pili, mfanye nini kila siku, ufanye jambo gani? Jambo la tatu, unapokwenda toilet, kwenda katika haja, so ile haja ndogo, kuna ile haja yenyewe, ufanye nini ili kuzilinda nguvu ulizonazo. Lakini pia kama inatokana na mashaitani, kama inatokana na majini mahaba, kama inatokana na kuvunjwa nguvu kwa shaitani aliyoingia kwa mke wako anakuvunja wewe nguvu za kiume, basi inshallah njoo kwa Sheikh Khalifa 771 ndo suluhisho lako. Lakini pia kina mama ambao pia hamna nguvu za kike, kuna kina dada ambao hata uende naye masaa 6 ye hasikii radha, haenjoy chochote, huyu hana nguvu ya kike. Mwanamke anatakiwa anaposhiriki tendo la ndoa inakuwa ni fasta tu, anashiriki mpaka mwanaume anamaliza, hata mara tatu mara nne kaenda. Ukiona unachelewa, tatizo halipo kwa mwanamume, tatizo lipo kwako mwanamke. Nguvu ile ya kijana jike hauna, unairejesha vipi? Tutakuelezeni. Lakini kuna wengine katika maisha yao yote amezaa mpaka watoto wawili watatu, ule msisimko wa Coca-Cola hajawapata hapo kuusikia wala haisi chochote, anasikiaga tu ukishiriki inakuwa hivi inakuwa hivi, lakini yeye hajapata hapo kusikia. Inshallah 771 hiyo namba inaishia hapo. Kwa WhatsApp inapatikana na kawaida inapatikana. Hebu tutafutane ni kuelekeza utafanya vipi ili ujana jike wako urejee upate radha ya dunia. Dunia hii ina radha, na radha miongoni mwa radha ni hilo, kwa sababu ni tendo linaloleta utulivu, ni tendo ambalo linapoza hasira, ni tendo ambalo linawafanya binadamu waanze upya katika yale yaliyoshindikana baada ya kushiriki. Mwanamama ameshiriki tendo la ndoa, baada ya wiki mwanamama anaanza kutema mate, anaenda kliniki, anaambiwa bana, mambo yamekuwa mazuri baada ya miezi 3. Mtoto anapimwa, inapigwa ile wanaita ultrasound, mtoto anaonekana kanacheza cheza, mambo yanakwenda miezi 6, Miezi 7. Yule mwanamama alivyofikisha miezi 7 matatizo yakaanza, akawa anaumwa, na hapo kaishapeleka zaidi ya milioni 2 tena za ziada kwa ule mtaalamu, kwa sababu kafanikisha la kwake. Na mapenzi yamerejea, mama mkwe anampenda ajabu ya Rahmani, hataki afanye chochote kwa sababu anamletea mjukuu. Basi mapenzi yalikuwa makubwa, yule mtoto akaanza kuumwa. Akienda kupima ultrasound wale wa madaktari, manesi wale wakunga, wakitazama wanachoka kwa kile wanachokiona. Wanamwambia humu ndani hatuoni mtoto, tunaona kuna kimvuli kinazunguka katika tumbo, na hii hali itakuwa ni mbaya itakapofika miezi 9, inabidi tukufanyie upasuaji. Hakuna mtoto tena hapo. Akienda kwa mtaalamu, mtaalamu akipiga manyanga yake, akifanya anavyofanya, mganga kila akitazama haoni mwelekeo wa kile kilichopo katika tumbo. Yule mtaalamu akamwambia, najua kutengeneza, lakini kuharibu kilichoingia katika tumbo lako mimi siwezi. Inaonekana kuna jambo kubwa ambalo linakuzunguka kama laana, ambayo mimi siwezi kuirekebisha laana hiyo, na hiyo laana inakuwa inakwenda kwenye mafanikio yako tu. Yule mganga akashindwa, akamwambia mama, mimi ulitaka nikupe ujauzito, umeupata. Namna ya kuulea ujauzito kwa kitu nachokiona ni kitu cha ziada ambacho kipo nje ya uwezo wangu. Mwanadada akanyanyuka akaondoka, anahangaika. Mwisho wa siku amehangaika kutaka kuiweka sawa mimba yake, kwa sababu ndio inampa furaha. Mwanaume anafurahi, anampa kila kinachopatikana katika mgongo wa ardhi, kamnunulia gari, maisha mazuri, alhamdulillah. Na ndio maana kuna wale wadada ambao wenyewe wakipata neema tu kwenye mitandao, mtakuja rogwa, mtakuja kurogwa. Mtu kanunuliwa gari, basi watalijua gari unaweza kaa siku 2 tu likaharibika, au mwanaume huyo akapigwa nuksi, au ukapigwa nuksi mwanaume akakuchukia akakunyang'anya gari, ukarudi kwenye maisha yenu ya choka mbaya. Muwe mna stara na baadhi ya mambo linalokupa furaha alifanye kuwa siri. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao mjabahatika kuingia katika imani hii ya dini ya Kiislamu, yule dada kila alivyokuwa anahangaika mwisho anashindikana, akarudi hospitali kwa ajili ya taratibu za kufanyiwa upasuaji. Lakini kila ikifika pale wanapotaka kumfanyia upasuaji, inaonekana kwamba pressure inapanda kiasi ambacho wasema tukimpasua tunamuua. Miezi 9 ikapita, mwaka mmoja na nusu ukapita, miaka 2 ikapita. Mwisho madaktari wanamwambia, akapata mtu mmoja anaufahamu, akamwambia mnenda kahangaike na kwingineko. Yule mama anasema nimehangaika kuitunza, anasema hata sio kuitunza, kahangaike kuitoa. Hii tunaona kuna nguvu ya ziada ambayo hospitali yoyote duniani haiwezi kukusaidia. Yule mwanamama akarejea, mpaka tunakutana na sisi miaka karibia 4, ana tumbo kubwa, afu lile tumbo linamnyonya mwili. Baada ya kutupa storia hii, kuna elimu hii inaitwa firasa, nimeitaja hapo mwanzo. Ukimtazama mtu kile anachozungumza na kilichopo ndani yake na ile pawa na nguvu alionayo katika mwili wake, unajua hapa kuna fungo kubwa lilifungwa ili linalompa furaha huyu mwanamama liharibike, awe ndo sababu ya kufa kwake. Elimu inaitwa firasa, takuja kuifafanua vizuri hapo mbeleni. Nikamwambia mama, historia yako bado haitoshi. Katika maisha yako nyuma, akili yangu inaniambia kwa elimu nilionayo nikikutazama, kuna uadui mlitengenezeana huko nyuma kabla ya kuingia katika ndoa. Nimemkumbusha yule dada akumbuki, nikamwambia sawa, naweza nikakutibu, lakini nataka ujue tatizo ni nini. Pale pale kidogo akili ikamjia, akasema aha, shekhe, nakumbuka. Nakumbuka nini? Ndo akanipa historia fupi. Anasema mimi wazazi wangu walikuwa ni miskini na ni wayatima, hali zao sio nzuri, lakini nimesoma soma mpaka nimefika kidato cha 6. Nikakutana na kijana mmoja ni tajiri kidogo, ana fedha, ana uwezo. Akaniapproach. Baada ya kuniapproach nikamwambia kama unanipenda nisomeshe. Nyinyi mnaopenda kusomeshwa, kama kuna watu wanakula fedha za watu, acheni, mtakufa vibaya, mtakufa vifo visivyokuwa na wenyewe kwa tamaa ya kusomeshwa. Alafu kumbe una mpango, ukishasoma ukifika kuwa mtu fulani umgeuke mwanaume, mtakuja kufa vibaya watoto wa kike. Wallahi nakwambieni, acheni uroho, acheni. Kama baba yako kashindwa kukusomesha, basi acha vya bure. Vya bure ni ghari, mtakuja kupigwa. Matokeo yako unamaliza na ile lishada lako lile mnarushaga hivi juu, unarusha unamkatana mwanaume na roho yako unairusha inakwenda, mtu anakupiga pigo la kukutesa katika maisha yako yote kwa tamaa za kijinga, tamaa ambazo hazina mbele wala nyuma. Kama unakula pesa za watu acha, hakuna cha bure duniani. Lakini wewe mwanaume kama unasomesha acha, mwacha asomeshwe na baba yake, akishindwa mlete ndani, ukishamuoa ndo utaanza kumsomesha. Wapendwa, anasema yule bwana baada ya kumsomesha mpaka kumaliza chuo akapata na kijikazi. Mwanaume sasa akaleta posa mwanamke bila haya.
Jamani, hakuna watu wabaya kama wanawake. Sisi wanaume tunaonekana tuna roho ngumu, lakini hakuna kiumbe mnyama kama mtoto wa kike. Alimkataa katu katu, na wakati alipata ada yake yule bwana, yule binti alipata matumizi yake hostel, alipangiwa tena chumba kizuri, akawekewa kitanda kizuri, TV, friji. Miaka 3 aliyosoma kutafuta digrii yake, kila kitu alikipata kupitia kwa mwanaume. Alafu simpo kabisa anamkataa kwa sababu kampata mwanaume mwingine kwenye ile kazi ana uwezo. Ndio akatoa tamko, huyu mwanaume nitakuonyesha. Tena anamtamkia, anasema yule mwanaume akanitamkia, litakalokupa furaha na kukuunganisha baina yako wewe na mume wako ndilo litakalokuondoa katika ulimwengu huu wa dunia. Tena namuomba ndugu yangu anaichukua hapa akalili ili neno, anaambiwa litakalokupa furaha baina yako wewe na mume wako ndio litakalokuondoa kwenye ulimwengu. Na kweli hakuna kinachompa mtu furaha baina ya mke na mume zaidi ya mtoto. Sasa huyu mtoto ndio itakuwa sababu ya wewe kufa. Yule alivyogundua, alivyosema maneno, akasema sasa hicho ndio kinachokutesa. Umefungwa kupata mtoto, umekwenda umehangaika, nguvu imeingia ya kishirikina, mtoto umempata, kaondoshwa, limekuwa balaa hapo, kinasubiriwa ni kufa. Ukitiwa kisu umekufa. Analia kama mtoto anatambaa. Shekhe, bora nibaki tasa kwa hili jambo lilonikuta. Tulifanya nini? Ni kuleta nguvu yake ya asili. Nikamwambia lete jina lako. Binti yule alikuwa anajulikana kwa jina la Salma. Tukalichukua jina Salma. Mama yako anaitwa nani? Akasema anaitwa Johari. Tukachukua jina la mama yake tukaliweka hapo. Tukabadilisha zile tarakimu kutoka katika lugha ya Kiswahili kupeleka katika lugha ya Kiarabu. Kila herufi ya lugha ya Kiarabu ina namba yake, na kuna namba kubwa na namba ndogo. Unaweza ukatumia namba kubwa, unaweza ukatumia namba ndogo, unaweza ukatumia namba kubwa kama una maarifa mazuri. Sisi tulitumia namba kubwa. Kwa mfano alifu au a kwa Kiswahili, alifu ile ni namba 1 au 111. Sawa? Ye ni namba 10, kafu ni namba 20. Nimekutolea baadhi ya herufi hizo. Kwa hiyo tukazijumlisha. Baada ya kujumlisha, unachukua jina la mtoto, si namba sasa zimeshakuwa, na jina la mama, si namba zimeshakuwa, unajumlisha. Baada ya kujumlisha unapata namba 1 iliyotokana na mama na mtoto. Alafu kisha unagawa kwa 12. Ukishagawa kwa 12 ndio unakwenda kuitafuta hawa wa marohani wa huyu binti, ndio tunataka wafanye kazi sasa ile walioletwa na Mungu katika kiwiliwili cha huyu binti, baada ya kuwa dawa za mitishamba kanywa mpaka kachanganyikiwa. Haya, hawa malaika wanafanya nini mpaka kafikia hali hii? Sasa tunawaruhusu ili waondoe sihiri iliyopo katika tumbo la mwanaume, la huyu mwanamke. Hicho kilichopo kitoke. Tulifanya kazi zaidi ya masaa 4, tunatazama tu, tunapiga mahesabu mpaka tunakuja kupata jibu, dua yake inayotakiwa kufanyika, rohani wake anasimama muda gani, muda gani ambao anaruhusiwa kufanya kazi. Tukawaambia leteni kondoo wa rangi ya kichuguu, na kondoo hao waletwe kondoo watatu, na kila mmoja alikuwa na kazi yake. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna sha'niaka huwal abtar. E Muhammad, tumekupa kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Inna sha'niaka huwal abtar, hakika adui yako ndo ataangamia. Ile kondoo ilichinjwa vipi? Taratibu zake zilikuwaje? Wewe mwenye matatizo, tutakapokuwa tunafanya kazi hiyo ndo utajua. Na ni maradhi yanatibiwa baktatan. Nikisema baktatan, sisi tunachokifanya ni kutafuta zile kodi na dua tutakazozifanya na vile vichinjo vinavyoendana na nguvu ulionayo na kwa idadi yake. Tukipiga vinavyofanya kazi ni marohani wako kuondoa sihiri, kuondoa uchawi, ni malaika waliokuzunguka. Kila mwanadamu ana nguvu ya kiroho ni ambayo ni ya ajabu sana. Baada ya kuchinja tumekaa pale tumefanya kazi. Baada ya kuchinja yule mwanamama akaanza kubeua. Anabeua, nafikiri mnajua kubeua ni ile mtu ukishakunywa soda alafu unabeua, lakini mbeuo wake ukawa ni wa hatari na unatoa vitu vinanuka ajabu ya Rahmani. Yule mwanamama jasho likaanza kumfumka katika vinyoleo vyake, linatoka jasho, kwanza lina harufu, lakini vinatoka vitu vyeupe vyeupe kama vinaota. Ukivikwangua hivi ni kama maji maji ambayo hayatazamiki katika kinyaa chake. Tunaweka katika kikombe, kikombe cha kwanza kilijaa, cha pili kilijaa, lakini anasema kila ile hali ya jinsi anavyojisikia ndo anapata nafuu.
Kiasi ambacho tukitaka kuacha labda kufanya dua hata kupumzika, anasema shekhe, endeleeni napona sasa hivi, shekhe endeleeni napona sasa hivi. Mara akasikia haja, wallah wabillahi, kaleta beseni, yule mwanamama anawekewa kanga pale inazibwa, anakwenda kujisaidia. Yule mwanamama badala ya kujisaidia akatoa pande kubwa jeusi lililochanganyikana na ukijani katika tumbo lake, lakini ametoa katika njia kama vile anazaa. Na mwanamama pale pale anapoteza fahamu, anakuja kuamka tayari wameshamsafisha, wamemlaza, kile kidude lile lipande la damu limekwenda limefukiwa. Yule mwanamama ndo anakuja kuamka mzima ajabu ya Rahmani. Je, unatumia nguvu yako iliyoko katika mwili wako? Sisi tunajua jinsi ya kuitumia nguvu yako. Kama ni maskini ukawa tajiri, kama ni fakiri ukawa na fedha, kama ni mtu mwenye maisha magumu mambo yako yaende yakawa, kama una maradhi yaliyoshindikana kwa mashehe wote unaowajua duniani, 771 hiyo namba, alama kujumlisha 255658914 771 itakupa suruhu ya kile kinachokutatiza. Lakini inshallah kwa wale ambao wana mapenzi mema nasi, inshallah unaweza ukachangia katika chaneli yetu hii katika mambo mbalimbali ya harakati ya dini. Tunafanya kazi kubwa katika kufanya dini ya Allah tabaraka wa taala iende mbele. Kwa unaweza ukachangia, umejaliwa 500,000, 600,000, changia tuzidi kupata vifaa hivi kwa ajili ya kukufikishieni wewe na ndugu zetu wale ambao waliotuzunguka kheri hii inshallah. Lakini pia tutakuwa tuna project maalum ambayo hii tutakwenda kuwatembelea watoto wasiojiweza na kujiandaa na Eidil Adha, Eid ya kuchinja. Kwa tunahitaji michango yenu sana, na alhamdulillah kuna baadhi ya watu wenyewe wametoa ng'ombe karibia watatu kwa ajili ya kwenda kuchinja kwa ajili ya mayatima. Inshallah tunafungua mlango huu na kila darsa tutakalokuwa tunalizungumza hapa tutalieleza jambo hilo, na ipo siku tutaeleza kwa mapana na marefu. Watu changieni katika kheri, tunakwenda katika Eid ya kwenda kusafisha mambo yetu kupitia damu zetu. Tuchangie inshallah, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda, wa aqul lakum salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.